Mimi kwanza hata sijui nianzie wapi kwenye kuongea kuhusu SGR, kwa sababu namshukuru Mungu nimepata bahati ya kusafiri sehemu mbalimbali za dunia sana, nimeona wenzetu wako vipi. SGR ukiangalia, mimi mara nyingi huwa nasema, unajua ukisikia maisha bora usifikiri ni kuwekewa hela mfukoni. Hakuna serikali ambayo inachukua hela kila siku inaita watu sijui labda Brunei, lakini ukisikia yani hamna serikali inatoa hela inawapa watu mfukoni. Serikali inachofanya inatengeneza mazingira mazuri ya wewe kuhakikisha unaweza kufanya shughuli zako. Na moja kati ya mazingira mazuri ni uwepo wa vitu kama SGR, ambapo jana nilikuwa natumia, nikisema ni drive mimi mwenyewe ni kama kutwa nzima mpaka nafika Dodoma, kwa sababu pamoja na kwamba ni wastani wa kilomita 500 na kitu, lakini kumbuka hapa katikati kuna 50 50 nyingi sana, sawa. Kwa hiyo ni kutwa nzima, yani nikitoka hapa asubuhi, yani Dodoma nafika jua ili hapa linaanguka, siku imeisha, sawa. Ukipanda basi usiseme. Sasa leo unaponiambia naweza kufika Dodoma kwa saa 3, brother, what more do you want? Yaani wewe unahitaji nini zaidi? Kwa sababu mimi kwa kazi yangu sisi tuna criticize, tunalaumu, tunalalamika, tunagombana na watu ambao wanafanya vitu visiende. Sawa? Sasa yamefanyika yaliyofanyika, treni hii hapa imekuja. Sawa? Imetengeneza wepesi wa kimaisha, yani ndani ya muda mfupi kwa gharama ndogo, sawa bana? Unafika Dodoma, unafanya shughuli zako na una uwezo jioni ukageuza ukarudi hapa. Brother, moja kati ya vitu vikubwa ni hicho. Nazungumza mimi kutoka kwenye nafsi ya moyo wangu. Yani alafu sasa na train yenyewe sio shagala bagala, sijui mna banana mnaumizana, yani kwa raha, yani burudani, yani unasikia raha. Yani mimi ukiwa na wageni kutoka nje, yani nasikia proud, nitumie maneno hayo. Ninapoenda na mtu mgeni, naenda naye ametoka nje ya nchi, alafu napanda naye kwenye SGR. Kwa Dar es Salaam na kwenda station ya Tanzania, yani kuanzia station yenyewe train, sawa. Kwangu inanipa fahari. Sijui unanielewa vizuri. Nikija nikitaka tukisema tuanze kuzungumzia manufaa ambayo unayapata kwenye rasilimali, kuokoa rasilimali, muda, nini kingine unataka? Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiniuliza mimi nitakwambia ni kitu ambacho unatakiwa. Mimi nitakasirika nikisikia mtu anakiharibu. Huwezi kuwa mshikaji wangu. Yaani huwezi kuwa mshikaji wangu kwa sababu zako zozote utakazokuwa nazo, ukaenda ukatuharibia kitu kama kile. Kwa hiyo sijui, of course hizi njia zetu kama ni barabara, kama ni reli, zote zimepita katika jamii zetu zinazoishi. Nadhani tuna kazi kubwa sana ya kuwa sehemu ya walinzi wa hii miundombinu. Umenielewa bana? Mimi nikija kukata, pengine mimi nina gari yangu, wewe huna gari. Tunahitaji hizi. Tunahitaji hii miundombinu itusaidie katika maisha yetu. Kwa hiyo hiki sio kitu cha TRC, si ndio? Sababu wanaosafirishwa pale sio wafanyakazi wa serikali, sio serikali peke yao au wafanyakazi wa shirika la reli, ni kwa Watanzania wote. Ni kitu cha kujidai nacho, lakini kubwa kuliko yote, gharama zimetumika ni kubwa, ni hela yako. Kwa hiyo kama ukimkuta mtu anafanya hujuma, maanake ni kwamba anaiharibu hela yako, anaharibu kila kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvilinde kwa kiwango kikubwa. Mimi binafsi huwa napiga kelele. Mimi tulipata mradi fulani hapa wa DMDP, katika vitu ambavyo mimi najidai navyo, kwa sababu mimi najua nini mantiki ya kuwa na barabara nzuri. Nakupa tu mfano, natoa tu mfano ambao nataka naulinganisha na huu. Barabara nzuri maanake ni kwamba gari yako wewe kama ilikuwa inatakiwa kuharibika mara 10 kwa mwaka kwa sababu ya barabara mbovu, kwa kuwa na barabara safi kiwango cha kuharibika kitapungua. Maana yake ni kwamba kiwango cha utengenezaji wa ile gari yako kitapungua. Maana yake ni kwamba gharama utaokoa. Sawa, lakini kwenye ile mitaa zimewekwa taa. Sawa, alafu kuna mtu anakuja anachukua anaiba betri za ile taa, maana zimewekwa ni za sola. Wakati pale pakiwa na mwanga panakupa usalama wewe mtaani kwenu, si ndio? Unaweza hata kwenda nyumbani kwako usiku unaona gharama ndogo, alafu ukawa unamuona mtu au unamjua mtu ambaye anahusika kwenye kuharibu. Maana niliona kuna picha zilitolewa, ni Watanzania, ni ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu, si ndio? Kuitumia hela ya namna ile ni uharamu wa kiasi kikubwa sana.
Sababu leo unaharibu ile miundombinu, labda treni inasimama, lakini kuna siku unaweza kusababisha ukaua watu maelfu kwa maelfu ya watu, mamia ya watu ukawaua. Kwa sababu gani? Kwa sababu aidha unachokwenda kipande cha waya unakwenda kukiuza sijui kwa 200,000, 300,000, milioni ngapi, lakini umeharibu kila kitu, si ndio? Au kama ni hujuma. Sasa mimi najiuliza kama ni hujuma, mbona wenzetu katika miji ya wenzetu, mimi nilikuwa kwa Japani, treni ipo, mabasi yapo, teksi zipo na vitu vyote vinafanya kazi. Yaani kama kuna mtu anakasirika kwamba abiria wametoka huku wameletwa huku, babu utatuumiza. Sasa unataka sisi kila siku tutumie kutwa nzima kufika Dodoma? Yaani unakasirika ukiwa na vitu vizuri kama vile. Ndani ya miezi 4 abiria 900,000 dhidi ya mwaka mmoja abiria 400,000. Fanya hizo hesabu. Yaani hii treni hii SGR ndani ya miezi 4 abiria 900,000. Wakati huko nyuma tulikuwa tuna uwezo wa kusafirisha ndani ya mwaka mzima abiria 400,000. Tunataka nini tena? Mimi siasa nyingine sisijui, lakini seriously tunahitaji kuzilinda hii, yani tunahitaji kuvilinda hivi vitu kwa sababu kwanza ni huduma inayotufanyia wepesi wa kimaisha. Yaani wewe una uwezo wa kulala nyumbani kwako saa 3 ukaamkia Dodoma ukafanya shughuli zako. Jioni unarudi. Ilikuwa inawezekana hivyo? Ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa kama unataka iwezekane ni kwa ndege. Watu wangapi wanaweza kumudu ndege? Kwa unazungumzia round nani ticket ya ndege unazungumzia 300,000, 400,000 ilikuwa kwenda. Wangapi wanaweza? Alafu leo unaniambia kwa 30,000 na kitu naweza kwenda 30 nikarudi. Alafu mimi nikukuta wewe shuba miti unakata waya na kunyonga. I'm sorry. Kabisa na kunyonga. Hii mimi nasema kama Masudi, sisemi najua sheria ziko, lakini na kunyonga wenzetu kwenye nchi za wenzetu huko kukatakata ujinga kama huu wanaumizana. Fungwa mpaka babu yako na babu yako na wajukuu zako wanakuja wanakusahau kwa sababu wewe ni muuaji. Narudia tena, leo umekata train imesimama, kuna siku utakata train inaweza ikaanguka na kunyonga kabisa kabisa. Nadhani pia ifike wakati sisi tusichekeane. Yaani kama hivyo, kwa sababu yale yanayotokea hii ni jinai manake shirika la reli linafanya lina kama likibaini watu wakifahamika linawaachia jeshi la polisi. Jeshi la polisi, rafiki yangu, msicheke na hawa watu. Msicheke na hawa watu. I'm serious. Sababu hiki kitu ni kizuri, kinasaidia, kinahudumia, lakini mwisho wa siku pia hizi ni landmarks. Yaani ukiangalia kama ile station iliyokuwa pale, ile Tanzanite iliyokuwa Morogoro, ya Dodoma sijaiona. Kwa vitu vizuri, sasa nyie hamtaki vitu vizuri. Alafu vitu vikiwa vya hovyo tunalalamika. Vikiletwa vitu vizuri tunaviharibu. Tumerogwa baba. Ukitampa, ukicheza na hii mifumo, kwa mfano njia zile za reli, iwe chini ama juu kwenye umeme, chochote kibaya kinaweza kutokea. Sheria haitakiwi kucheka hapo. Najua watu wanatafuta riziki zao kwa namna zao, lakini si kwa namna hii. Kwa lazima sheria ziwe, uwepo wa sheria kali ni jambo moja, lakini utekelezaji wa ile sheria pia ni jambo jingine. Sababu mtu anaweza akakamatwa alafu kasikia mara ta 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 mara kimya. Haitakiwi kuwa hivyo hata kidogo.